Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, tena na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na mtambo wa mabao Yanga warejea kazini. Je, ni mtambo gani wameweza kurejea kazini? Niweze kusi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa kumbuka kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, kikosi cha Young Africans kiliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Africa Lyon kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa kunako uwanja wa Azam Complex. Mchezo huo ulikuwa ni wa kwanza kirafiki wa kocha mkuu Cedric Kaze baada ya kupokea mikoba ya Zlatko Krmpotić aliyefutwa kazi Oktoba 3 baada ya kumaliza pambano lake dhidi ya klabu ya Coastal Union, ambapo klabu ya Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 3-0. Mabao ya ushindi kwa Yanga yaliweza kufungwa na Tuisila Kisinda kunako dakika ya 3 ya mchezo, lakini kunako dakika ya 7 Yokube Sogne aliandika bao la pili, huku Michael Sarpong kunako dakika 28 akaweza kuandika bao la tatu kwa mkwaju wa penalty. Bao la kufutia machozi kwa Africa Lyon lilifungwa na Mwalami Abdalla kwa mpira wa adhabu dakika ya 30 nje kidogo ya 18 na kuachia shuti lomshinda mlinda lango, ambapo alikuwa golini akiwa amesimama Ramazani Kabwile. Lakini tukiachana na matokeo hayo, tutazame taarifa hii ambayo inahusiana na mtambo wa kutengeneza mabao, ambapo unaambiwa ya kwamba mtambo wa kutengeneza mabao ndani ya Yanga Carlos Carlos ameweza kurejea uwanjani baada ya kukaa nje kwa muda akitibu jeraha la enka. Nyota huyo raia wa Angola alipata maumivu hayo wakati timu yake ikijiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Polisi Tanzania uliochezwa uwanja wa Uhuru, na Yanga ikaweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa siku ya jana Novemba 15 alianzia benchi kwa mara ya kwanza chini ya kocha mkuu Cedric Kaze, wakati Yanga ikiweza kuishinda mabao 3-0 dhidi ya Africa Lyon kwenye mchezo wa kirafiki, na alipata muda wa kucheza pia. Ndani ya Yanga ambayo imeweza kufunga mabao 12 baada ya kucheza michezo 10 za ligi, nyota huyo amehusika kwenye jumla ya mabao 3 akifunga moja na kutoa pasi mbili za mabao, yote yakifungwa na beki Lamine Moro kwa kona ambazo aliweza kupiga kiungo huyu fundi. Ilikuwa uwanja wa Mkapa wakati Yanga ikishinda bao 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar uwanja wa Jamhuri, wakati Yanga ikiweza na ilikuwa uwanja wa Mkapa wakati Yanga ikishinda bao 1-0, na mchezo mwingine ni ule dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Jamhuri wakati Yanga ikishinda bao 1-0. Yanga ipo nafasi ya pili na pointi zake 24 kibindoni, na vinara ni Azam FC wenye pointi 25, huko Simba ikiwa nafasi ya tatu na pointi 20. Meneja wa Yanga Hafiz Saleh amesema kuwa wachezaji wote wapo vizuri, taratibu wanarejea kwenye ubora. Kumbuka tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 klabu ya Young Africans watakuwa na kibarua kizito cha kumenyana na klabu ya Namungo FC, na wakimaliza pambano hilo watakuwa wanaisubiri klabu ya Azam.